Azma ya serikali ikiwa ni kuhakikisha taifa lina chakula cha kutosha kupitia kwa mabadiliko katika sekta ya kilimo. Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amehudhuria kongamano la majani chai katika kaunti ya Kericho. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, Gachagua amewataka wakulima wa chai kukumbatia teknolojia ili kuongeza mazao.
Baada ya kukamilisha kongamano la kahawa mwezi uliopita, ilikuwa ni zamu ya wakulima wa majani chai na washikadau katika sekta hiyo kuwasilisha mapendekezo yao kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyetua katika kaunti ya Kericho kuhudhuria kongamano hilo la chai.
The agriculture sector contributes 22% to our national gross domestic product, with the tea subsector accounting for 2%.
Licha ya changamoto wanazokumbana nazo wakulima wa chai nchini, taifa la Kenya likiwa miongoni mwa mataifa yanayozalisha chai kwa kiwango kikubwa duniani, Gachagua aliahidi wakulima hao kuwa serikali itafanya lile liwezalo kuhakikisha wananufaika na ukulima wa majani chai.
Consumption of black tea alone, which Kenya produces most, is expected to grow by over 2% in the next decade. Despite the current stable and favorable market, our smallholder tea farmer remains at the bottom of the pyramid. And the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance.
Wakulima hao wakililia kukandamizwa na makateli, Gachagua amewahakikishia kuwa serikali itapigana na makateli hao ana kwa ana.
Despite the current stable and favorable market, our smallholder tea farmer remains at the bottom of the pyramid. The farmer is pressed by high cost of production. They also bear the burden of huge operational costs. And everybody will have to align. Even as we make the amendments, from Monday we'll enforce the Tea Act that is presently in place. We'll enforce.
Licha ya ukame ulioshuhudiwa nchini na changamoto wanazokumbana nazo wakulima hao, sekta hiyo ya chai imeendelea kunawiri.
Tea posted positive results despite geopolitical and internal instabilities in major markets like Russia and Pakistan. The price of 100 kg bag of tea increased to 29,000 Kenya shillings in 2022 from Kenya shillings 23,000 the previous year. That is an increase of about 294 shillings per kilo.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kwa upande wake amedai kuwa mapendekezo yatakayotolewa na wakulima hao yatazingatiwa na wizara yake kuhakikisha kuwa wakulima wote wananufaika.
That in the last year, when every other farmer was getting the fertilizer subsidy, our farmers were able to get fertilizer subsidy. What this means is that the cost of production, because it has been skyrocketing, government itself is putting specific interventions to address the cost of production so that our farmers are able to get better prices for their tea.
Ian Keitani, Look Up TV.